Kwa sasa nawaambia vijana na wanatakiwa wajue, yani ukitaka kupata uraia Ulaya kwa haraka, na ndo wanachofanya watu wengi wa Ulaya ni kusema we shoga. Yani Marekani, Uingereza, Ufaransa na nchi za Ujerumani, Marekani na zingine. Ukimsikia mtu anapata dokumenti kwa haraka, anapopelekwa mahakamani kwenda kuhojiwa, anatakiwa athibitishe kwamba yeye ni shoga na ameondoka nyumbani kwao kwa sababu ya kukuwa na mazingira ya kutokuwa huru na ushoga wake, kwamba wewe ni shoga.
Yaani unatakiwa uthibitishe. Unathibitisha vipi?
Sasa unathibitisha vipi? Wanajua wanaokwenda kuthibitisha. Lakini nataka nikuhakikishie, na haya ninayosema, wengi wanaomba ukimbizi Ulaya wanajua hili ninalolisema, kwa sababu mimi nikisema kitu na evidence nacho. Wanakwenda kutangaza wao ni mashoga, wananyimwa nafasi ya haki ya kuishi huko Afrika. Sasa kwa sababu wanafanya mapenzi ya jinsia moja na zile nchi zinasapoti hayo, wanapata dokumenti kwa urahisi. Kwa hiyo anapokwenda kuhojiwa maswali mahakamani, anapokwenda kwenye kesi mahakamani, ile kesi anashinda kwa haraka na anapata fursa ya kupewa uraia na dokumenti za kuishi Ulaya.
Wametoka kwenye ukimbizi.
Wanatoka kwenye ukimbizi, wanakuwa wanasema sisi tulikuwa mashoga, tumekimbia nchi, si ni mashoga.
Simaogopi Sheikh Sharifu wala wewe sijui Sheikh Sule anazungumza sijui kuka maswala ya ushoga. Hawa mashehe wanaokaa wakazungumza sijui ushoga ushoga, wanataka wawafire au mashoga au mavipi? Maana mimi sijawaelewa, wanaacha kuzungumza vitu vya maana tu, ushoga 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 ushoga, wamemisi hiyo mikuntu eh? Huyo Sheikh Suleimani sijui katoka kwenye majini majini yamemfukuza sijui sasa hivi kaja kwenye mashoga, na aje tumfirishe huko Sheikh Suleimani na Sheikh Sharifu, sina ninayemwogopa. Maanake mtu who are you? Utakaa mtu unazungumza mtu ambaye umpendi eh? Watu wache bibi. Nacheka nini Faiza? Haiwi, mi nakwambia ukweli Faiza, ukimwona shekhe anazungumzia sana malaya, wale malaya hivi ujue kashatendwa na malaya. Ukimwona shekhe anazungumzia wizi ujue ashamkuta kashaibiwa. Ukimwona shekhe anazungumzia mashoga, aidha kamfira shoga akamuibia, au kuna shoga kamtenda. Ndo ilivyo, kwa sababu mtu anazungumza ile kero yake inomkera inomkereketa. Mtu halali kwako, hali kwako, unaanza kumdiscuss, kumzungumza, who are you? Maanake ujiulize maswali eh? Mtu oh, mimi sipendi mashoga, la ingekuwa hivi ingekuwa la hui. Maana nimemsikia yule Sheikh Suleimani sijui katoka kwenye majini, sasa hivi anaingia kwenye mashoga, anataka kufirishwa. Mimi wa mwanzo nitafirisha mkundu wangu kama ana amu ya huo ushoga. Maanake mtu anakaa anazungumza shoga shoga, utafikiri anaujua ule ushoga wako. Maanake mtu huwezi kumuita mtu malaya kama hujaujua ule umalaya wake. Maanake hujamtomba, unaujuaje umalaya wake? Mtu unamwita shoga, hujamfira, unaujuaje ushoga wake? Aidha itakuwa wanaupenda huu ushoga au itakuwa wamepata shoga, sijui wametendwa. Yaani mtu ukizungumza kitu ambacho ujue kimekukuta. Utamkuta mwanamke anazungumza kuhusu wanaume, mi wanaume mbwa. Kwa sababu gani? Washamkuta, ashawakuta kwa hao wanaume, ndio maana anaita wanaume mbwa. Kwa hiyo mtu mpaka anakaa anaanza kukudiskasi wewe shoga. Mimi hapa ninapokaa, kuna siku alipita vijana wawili wakaanza wananong'onezana, yani wananizungumza, hey, yule shoga, yule shoga. Mimi niliwajibu jawabu hili moja, mimi shoga ya kweli, lakini hakuna aloniwahi kunifanya, na kama yupo ajitokeze. Na ushoga wangu hakuna aliwahi kunifira, na kama yupo ajitokeze. Walinyamaza kimya, wakaanza kuhadithiana kwa mbele huko. Kwa hiyo unakuta mtu anazungumza hivyo vitu, aidha vishamkuta. Maana mtu kama mtu akitu akija kukuta huwezi kukizungumza. Kama Sheikh Suleimani katoka kwenye majini, sijui majini yamemshinda au yamemfukuza, sasa hivi anatoa tamasia, hata hatuweza. Msenge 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 msengenye upo msenge msengenye, hata mweza msenge anataka kushindana na mahanisi, anataka kufirishwa au ana hamu ya harufu ya mavi, tutamrushia mavi mpaka atashika adabu yake. Sheikh Suleiman ana hamu nakwambia ya mavi. Wewe unakaa unamzungumza msenge au unamtaka au ana miss kitu halua, ana kimiss kitu halua Haiwezekani mtu unakaa unaanza kudiscuss vitu vya ovyo. Shehe mzima, shehe mkubwa, umetoka kwenye majini, sasa hivi unaingia kwenye mashoga, basi na wewe ndo utakuwa basha wetu. Mimi hata unshurishi Faiza, ukiweka status tena wapo waambia Kila ambaye anazungumza ushoga, aidha na yeye ni shoga au ni basha au katendwa na shoga, ndio maana anaozungumza ushoga. Maanake kama kitu hakikuhusu wewe kinakuuma nini? Mtu ushoga wake mwenyewe, we hajakuambukiza, kama labda maradhi atakuambukiza aka ushoga wake mwenyewe unamzungumza yule shoga, wewe ushakufanya, umejuaje kama yule shoga? Maanake mtu anaweza taka kupeleka mahakamani akakwambia nithibitishie kwa mimi ni shoga, kwa maana utoe vithibitisho kwa yule fulani ni shoga. Hakuna. Mimi mtu ataniambia mao shoga, haya, lakini hujawahi kunifira. Kama mtu kisha kunitia mbao yake ya mkono anyoshe kidole, ndio hapo sasa atakapojulikana mabasha. Maanake kila siku mashoga mashoga, mabasha hawatajwi hivyo. Wanajificha. Namtaka mtu aje aniambie shoga, shehe alokuwa hajitaki na aje anitaje mimi yule Mauzinde shoga, ndo nitakapoenda kumfunulia matako yangu nikamwambia nionyeshe ushoga wako. Anionyeshe mboo yake alipoitia. Sana nitashoga. Yaani shehe yoyote, maanake wamezoea kukaa wakazungumza, yule fulani shoga, yule shoga. Kwa hiyo ili tuthibitishe ushoga wangu, anionyeshe mboo yake alipoitia kwenye mkundu wangu. Sasa mtu hawezi kukuta shoga bila ya kufirana naye.